Wadau, inakuwaje?
Aje aje.
Ishakuwa.
Mko fiti?
Ishakuwa manze.
Kabisa.
Tuko on, tuko ital.
Mi niko fiti pia.
Uh-huh.
Another round, si ndio?
Another episode.
Tunasemanga ni God siku zote, si ndio?
Manze.
Kabisa.
Alafu
Mi niko fiti, mi niko on manze.
mko on?
Wiki imekuwa fiti. Kila kitu imekuwa fiti.
Bana.
AFCON iko fiti.
Game tamu.
Game tamu tamu pale.
Tamu. Ulianza kuwatch.
Nimeanza kuwatch ma games kwa tamu tamu. Pia tumekuwa na Kenya, tumekuwa na speed. Sijui kama uliona, ulienda ulimuona?
Zimonea kwa ndolo.
Tulikuwa tuko na yeye leo kwa show. But sasa tumekuwa na brother yake.
Amemtuma yani.
Umetumwa na Speed amekutuma, si ndio?
Nimetumwa. Amenituma mimi.
So we'll bring you up to speed, si ndio?
Yeah, thank you. You're welcome.
Yeah. Karibu manze. Tuko na guest leo manze. Ndumo wa kwanza hii mwaka. Karibu kwa Jokes za Kibuda manze. Unaweza jiintroduce?
Kwa majina naitwa Brayo, ama social media zote utanipata kama Inspirational Brian. Kama tupatane uone kitu iko hapo ikusaidie, we karibu.
Karibu manze Brayo. Umesema Brayo, Brayo inspiration.
Brayo, Brayo.
Oh, Brayo, Brayo.
Inspirational Brian.
Mabrayo tunawajua jo. Mabrayo anapenda inspiration.
Mbaya.
Brayo Jonte.
Lakini inaweza kaa irony.
Ni irony.
Ni irony kwa watu wengi.
Ni irony manze. Wewe pia na inspiration ka gani hivi manze?
Azo.
Za mavijana sana sana kujenga maboys, wase wamekuwa wamekufa moyo, wase mwenye anafikiria ana wase wanapitia the same thing.
Okay.
So mimi namuonyesha tuko wengi, ni vile tunapambana, ni vile saa to show.
Oh. Oh.
Na bado unaonyesha wase kuna venye unaweza escape hiyo issue.
Oh.
Ni kuonyesha there is more to life than hizo maissue zote unapitia.
Ah, wonderful, wonderful.
Kweli.
Kweli kweli manze.
Basically ni mindset tu, kuchange mindset yako ndio hivyo.
Na ma vibration.
Na vibration. Hizo ma energy.
Anyway, Brayo, huu unafanya gani?
Generally mimi nafanya building construction, hiyo ndio shughuli mimi hufanya. Bado ma architectural drawing, hiyo ndio shughuli yangu.
So, siku hizi mjengo mnaiosha.
Mjengo
Wanaipamba.
Foreman ako pale. Oh, ni Brian.
Foreman anaipamba.
Okay.
Naipamba. Hiyo ndio shughuli yangu, hiyo ndio inatulisha.
Nice one.
Ndio inakuweka mjini.
Ndio inatuweka mjini huku.
Kweli kweli vile inafaa.
Kabisa.
Anyway, mi Brayo nilimjua through TikTok bana.
Oh, TikTok. Oh, kilambalamba malip pale TikTok.
Jo, wachiki. Acha, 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 acha upuzi bana. So ni ile design. Wachiki upita tu TikTok nini nini 1 2, wapata jamaa na inspire say then you're like, hebu acha nichill nisikize huyu boys anasema ni?
Nasema
Anasema nini? So 1 2 unatoka na point itakujenga.
Aha.
Ukitaka kuignore
Ignore.
penda kwako.
Fungulia mkisi. Mkisi pia jo. Na leo hatuna maji ama ni aje? Oh, mkisi ameleta maji. Ah.
What a boy.
What a boy.
What a boy ziko wapi? So unaona?
Unaweza tupea tu.
Jo, niliona kinspire wase manze, pia niko na kona numbers bana, wase wana engage naye mbaya. So hiyo kitu ilinibamba, ilinivutia.
Akona numbers? Ah, very nice.
So nile upataga kavida una save, una eka kwa status. Kumbe sikujua siku moja nda.
Utapata na Brayo. Isho pia imekuletea maceleb.
But anyway, one on
Niliona uliweka sherehe wocha ati ulikuwa na shiti. December.
sasa wewe ushaanza kutoboa siri wewe sasa unaharibu bana. Nini bolbo?
Sulete na ni baridi. Kuna wale wako na shida ya meno. Haina shida, lebo haina shida, wali sponsor. By the way, hiyo episode imesponsoriwa na Ok, soma hiyo jina bana. Hiyo inanilemeanga.
Oxyrich.
Oxyrich.
Kabisa.
Thanks for sponsoring the episode. Yeah, tunashukuru manze. Wewe ukiwa na product unaweza taka kusponsor, tunashukuru, unaleta tu pale hivyo.
Tunauza kazi. Kabisa kabisa.
So anyway, so mi kumuona nikasemaje, tamshtua kam tupige story pia sisi manze. Inspire wase pale nje, moso vijana.
Wagwan.
Kweli kweli. Kila msee yani in short, yeah.
Na nashukuru kwa hiyo platform yenu.
Karibu bana jo.
Endeleeni kuchapa kazi. Naona mnachapa job poa.
Oh, unatufuatilia?
Nafuatilia mbaya.
Episode gani ilikubamba pale?
Kuna ile tulichapa last week.
Yenye unaweza kuwa.
Zote mnachapa kazi poa, generally mnapiga shughuli poa.
Karibu sana Brian manze.
Ah, nashukuru, nashukuru.
We saa wewe ulianzaje kuinspire wase? Ulikaa tu chini uka ama unajua ama ni experience?
Generally, hadi hiyo jina, kuna experience hapa. Hadi ni hiyo jina kwanza, tuanze na jina. Hiyo jina Inspirational Brian. Siku mimi nilikaa nayo, mimi sijui ilitoka wapi. Unaweza kuwa tu nilikuwaga nafua nguo. Nikajiuliza, okay, nini naweza fanya unique? Na unajua nikiambia msee, siri ni kama ni kufua.
Siri ni kufua, eh.
Juu unaona vitu mingi by the way mimi ubonga.
Kupiga deki pia.
Either ni kufua ama
Kupiga?
Deki.
nikioga.
Eh?
Deki.
Unapiga?
Deki.
Eh?
Cheki huyu jamaa. Okay, what did deki ni?
Eh?
Deki ni?
Kupiga duster.
Ngoja.
Oh.
We.
Ai, ai, ai.
Akili iko mbali.
So hizo vitu ziukaa mtu unakuja hadi vitu mingi, content yangu mingi inakujaga tu nikiwa tunafanya shughuli zangu, kitu inanihit. Ikisha ni hit ama nakuwaga observant sana, nikicheki vitu watu wanapitia huku nakuwaga observant. Alafu field yangu nakaga na wasee wengi kutoka hapa chini mpaka huku juu. So mi relate na wasee wengi sana. Juu sasa unakaa mkurealize huyu mtu ako na hii shida, huko na shida, so unatafuta story within the story amekupatia.
Oh. So hiyo jina ilikuja ukifua nguo?
Mi yangu ilikaa nikifua nguo na ndio imenifikisha mpaka hapa saa hii.
Mzee ulikuwa
Nikafanya nikutane na celeb mwingine hapa Ones.
itampeleka 1 year.
Yeah. Itasukuma 2026.
Nilipitia a couple of your videos na cheki manze, sana sana unaita una inspire sana sana ma boy child, si ndio?
Maboy child, eh.
Manze hiyo ni kitu ilinibamba sana. Cheki hii generation yetu imesahau. Si mbaya ati wademu wamekuwa pale juu, si mbaya, lakini maboy tumejisahau si wenyewe pia, sisi wenyewe wale wenye wako na platform wamesahau maboy.
Tumesahaulika. Umesema hivyo ukanikumbusha kuna event ingine nilihold ya mental wellness ya mavijana. Tuseme mavijana walikuja kama 12, lakini mademu walikuwa zaidi ya 70.
Tunaona.
Mavijana walipotelea wapi? Mabuda hadi wachana na mavijana, hadi mabuda
So mental health awareness ilikuwa ya madem ama maboy?
ya mavijana generally, maboys, yani men, boy child,
Wote, wote.
Boy child.
Yeah.
boy child.
So madem
Lakini naweza kuambia mavijana walikaa ni 12.
walitokea wapi?
Mademu walikuja 70 na hadi walikuwa plus.
Walai.
Wenye walitokea. So nilikuwa hadi mademu ndio wana support vijana. Vijana sisi tumejiangusha.
So ndio unapataga mostly ochiki mademu jibonga.
Wewe jibonga.
Vijana si ni waoga, si ni washy bana.
Wacha hadi kuwa shy.
Hatutaki kushare problem zetu.
Wacha hadi kuwa shy. Mavijana wengi ni kujipiga kifua.
Oh,
Unakufa na swara zako peke yako.
ndio hiyo sasa.
Mdem, nikikwambia DM zangu, mademu kuja wana open up kabisa. Lakini maboys kwa inbox ata open up vizuri na muongee na akuwe poa. Lakini physically ati muambie kuna event hawezi kama. Unakuta sasa unabidi hadi wewe unachoka na kupush wase.
Kuna kitu Sophie alituambia venye alikamigi episode fulani hapo. Alituambia yeye pia alifanya the same thing. Sasa yeye yenye event alieka alikuwa ameita maboy kaa wewe ukuje inspire si, but hawakutokea, alikuwa no show, yani kuvolunteer.
So unaona.
Na pia kuna idea pia alicome up nayo, like Kenya anadu. Yeye anaanzia chini. Juu unaelewa, unajua si venye tumegrow. Sisi vitu tumeonyeshwa ni mwanaume lazima akue hard, si ndio?
Lazima apambane.
But sasa ukianzia pale chini uambie, manze cheki hata mtoi wa 2 years umwambie iko sawa, unaweza express emotions zako. So aki grow up, hata ukiweka event kama hiyo, atakam na ata inspire, ata open up na itakuwa issue big.
Atakam. Na ni kaa ni issue kitu.
So I think hizo ni sasa sisi wenye tumegrow sasa sijui tutafanyiwaje. Unaona? Juu ni ngumu sana mimi nikuje kwa Honest nimwambie napitia hii, nafanya hii.
Lakini itaanza na wewe, change huanza na mtu mwenye ako hapa karibu. Wewe ukienda uchange, huyu mwingine achange, hivyo hivyo hivyo.
Obvious useme kana bro, mimi siwezi kuchange unless you decide so.
Tunaona? Unless I decide.
Exactly.
Kabisa.
Juu unajua as per 2026, tuko 2026 Januari.
Z27.
Unajua birthday yako next ni next year.
Next year. Yeah, na bahati.
Jana nimekula ugali la mayai bana.
Birthday yako? Usikuwe na wasiwasi. Sasa ndo men. Si unaona jana angebonga sema ako na shida, si tungeweka sherehe.
Men. Tungefanya kitu.
Sikuwa na shida.
Oh, azina angebonga sema ana.
Sikuwa na shida.
Ulikuwa sawa.
Angebonga seme anataka.
Nilikuwa sawa.
Sasa bora nilikula mayai.
Mimi sikuwa na shida, eh? Wallahi nimefanya hivyo.
Yes. So umefanya point yangu wala imepotea. Wala uko na ujinga. So
Haikoji.
nilikuwa nikisema so venye hiyo initiative yako inaanza from the way tuko January 2026. Tuko January 2026, si
Kabisa.
Ni sawa, eh.
ndio? As per report ya jana, 21,000 Around 197 suicides.
Suicide. In which?
Si mwaka.
For how long?
Hii mwaka.
Hii mwaka.
Tuko January.
Isha hapa.
Ngoja, hii mwaka.
Januari. Ai.
21,000, 21,000, yeah.
Wa dunia mzima.
Yeah.
Ah.
21,000.
Ya boy child. Ama general.
Well, hiyo ni general, but boy child ina carry around 70%.
Tunaona.
Yeah.
Juzi hadi jana nilikuwa na murio wangu ndio alikuwa ananiambia alijirusha kutoka kwa gorofa fourth floor na akaenda.
By the way, unajua wewe ni building, umesema wewe ni building?
Building construction.
So unajua hizo ma building. Yeah.
So yeye alijirusha, alikuwa tu kwa pato yake tu. Vile unaweza sijui alikosana kosana aje na mama.
Akajirusha.
Akajirusha.
Na mostly unajua ni stories za relationships, bro.
Akadedi. Mingi ni relationships.
Alidedi.
Aliishia huyo.
Jana.
Jana story ya Sunday.
Ni muri wako.
Ni morio najua.
Mliongea?
Hadi hatukuongea na yeye, mimi nilikuwa napewa story na morio wake sasa mwenye anakuwaga close na yeye kabisa. Jana tu.
Brian, nikuulizaje? Unajua si ni vijana, si ndio? Ni nini tutaambiaje vijana? Hii story ya relationship tuache kujimada. Ni nini mbaya?
Hii najua nitapata critics mingi sana na madem.
Iweke tu, iweke tu juu.
Kwanza madem watanipasha juu ya hii.
Juu hii ndio ina lead kwa hii kitu yote, man.
Kitu men tumefanya makosa ni kufocus sana na relationship zetu, tunasahau kujijenga. Unaona? So okay, dem ni sawa, dem ni mpoa, siwezi sema madem ni wabaya, ni wazuri, but the problem is men tumeput in everything, tumesahau purpose yetu.
Sio baya.
Ndio maana mimi hadi ukisikiza vitu zangu sana naongeleaga kuhusu purpose.
Kweli.
Uweze kualign na purpose yako, ujue ni nani, ndio urudi sasa. Relationship ni ya by the way. Unaona? Na kama unaona dem kona yeye hamsaidiani,
So Deno Brian amesema relationship ni by the way.
ni important, lakini usiwekelee ikue ukiona hapa kuna toxicity, wewe jitoe.
Okay.
Ama si lazima pia.
Ama si lazima.
Mbona unajisumbua na kitu unaona i work?
Jipatie peace of mind. Ndio nataka
Exactly.
Bas, hiyo ndio kitu muhimu.
kusema. Penye upati peace toka.
Toka.
Bas.
Sasa watu wengi wamejifungia. Okay, sasa amesema hivyo nikakumbuka. Generally ndio hii story yote ikuje nika blow up. Nilikuwa na issue. Hadi mimi nilikuwa depressed. Lakini sasa yangu ilikuwa general na vitu mingi, kusa mboka, contract, haziishi, bills lazima ulipe. Alafu ndio hiyo yani uko na mambo mingi kama boys. Unaona? Sasa nilikuwa nimehitiwa na depression na mzazi hajakuwa anajua. Hajaijua, lakini sikuwaga na dishi. Na nikikula, ukishakula food kidogo, unasikia hadi haiwezi mezeka, unasikia tu kupuke. Unaona? So kenye ilifanya nikakuja nikaanza kushughulikia story ya mental awareness ni something that I've experienced personally. Na ni story ya last year, si kitambo. Alafu nikapata msi akaniuliza, na huyo ndo alinisaidia sana. Hii pressure yote uko nayo, nini unaweza itoa aje? Unaona? Juu wengi sisi tunanyamazaga na hatuongei issue zetu. Lakini sasa wakati nilirealize, okay, niko na shida. Hii kitu naweza na siwezi change. Sasa ni mimi ni deal nayo venye iko. Na kudeal nayo ni kutoa hiyo pressure. Unaona? So kenye nilihave kufanya, niliingia boka. Hapo ndio boka, nikaenda zoezi sasa.
Boxing. Boxing.
Unaona? So hiyo time nilikoga pressure na hiyo pressure.
Nani mimi ni Wafula? Nadhani mimi ni Wafula.
Wakati nilikoga na hiyo pressure ndio nikachange sasa, nikadecide hii pressure yote ndio ipeleka kwa boka. Sasa attention yangu focus ika shift. So ikakuwa kila siku nikitoka mboka, ni sasa nimeingia mavibarua vibarua hivi nikijaribu kufigure out vitu.
So ika kwa routine.
Sasa ikakuwa ni routine. Nikitoka mboka naenda boka, napiga zoezi yangu 2 hours, natokea. Naenda na sasa unaona hiyo kitu sina time ya kwenda kukaa chini hivi nianze kujifikiria, nianze kufanya mambo zingine unnecessary kufikiria, naweza gonjeka juu nilikuwa nimefika point sidishi. Nikikunywa maji nasikia tu kutapika, niko tu hivyo. So nika exert hiyo pressure sasa kule. Ndio nikapiga zoezi mwezi moja, mbili, alafu nikapatana na jamaa mwito Ghost. Hiyo ndio nickname yake. Kwa nini anaitwa Ghost? Huyu jamaa akoboka tuko na yeye zoezi, lakini huyu boy ndiye ako na speed nyingine hatari. Sasa hiyo ndio nickname yake alikuwa amepatiwa huko tukiwa zoezi, alikuwa ndio Ghost. So mimi si nikasema juu niko na hii machungu bado haijaniisha, nipatie huyo Ghost tuingie na yeye kwa ring.
Mwingine kwa ring.
Sasa funny thing, mimi nimeingia miezi 2. Alafu sasa niko fiti, alafu nilikuwa nimeiva iva. Sasa yeye nilikuwa na advantage na yeye, mimi niko na 58 kgs na yeye alikuwa 54. So sisi ni ma lightweight, unajua mnapigananga na nini. So mimi naona niko na advantage kwake juu ya kilo.
Mimi nipewe wadi.
Mimi ni heavyweight baba.
Huyu ni heavyweight.
Mimi ni heavyweight baba. Tuliona ile fight ilipiga nani? Majembe.
So mimi nikapatia huyo boy, nikamwambia coaches mimi nataka huyo boy.
Akaniuliza, "Uko sure?" Nikamwambia eh. Sasa juu ndio alikuwa sparring partner wangu. Tukaingia na yeye boka. So mimi niko na machungu, nataka kuchoma machungu na huyu msee, nataka kuona akibleed. Kumbe sikuwa najua mimi ndo nitatii. Sasa mimi naona niko na weight kumshinda, naona niko na advantage.
Ukasema, "Wait a minute."
Kuja sasa.
Ukaekwa yako moja.
Bro, tukaingia hivi sasa ile nini ya kwanza, raundi ya kwanza. Mimi hadi siku nilikurusha 1 2, nilipata na left ingine stima hapa chini.
Ulipigwa KO?
Ah ah, si KO.
Uppercut.
Hapa ya direct left ya mapua tu direct.
Si ilikuwa knockout, ulipigwa knockout.
Nakwambia nilipigwa, niliwekwa chini.
Kaona ndim ndim.
Nikaanza kuona, unajua sasa unasikia akili imechanganyika na makamasi. But nakwambia
Ukarudi kupiga deki, yeah.
Asi bado nikaambia coaches. Sasa unajua nimeanza ku nosebleed. Coaches akaniuliza, "Uko fiti, turudi tena?" Akaniuliza, "Uko sure?" Nikamwambia eh.
Hey.
Come. Nikaenda nikafanya kwanza first aid, nikarudi na yeye kwa ring.
Asiyekubali kushindwa.
Si mshindani. Nikarudi naye kwa ring. Sasa uzuri ni Moro, tulikuwa tumezoeana na yeye. Tukaingia tena. Hadi Sasa ndio akanipiga sasa right ingine sasa ya hapa vizuri ya Joe.
Akakupiga za Morio.
Ndio sasa nikaanguka, nikachanganyikiwa, nikasema, nikauliza, "Utarudi?" Ah, sidai.
Iza jo.
Wow.
Ilikuwa mbaya.
Ulipigwa jo iza jo.
Hapa.
Jo iza jo.
Vita si yako.
Sasa si ni zoezi. Sasa huyu jamaa, ukumbuke, huyu jamaa amekuwa kwa ring 4 years. Sasa ako na experience. Hapo ndo nilikuja kujua unaweza kuwa na character poa, attitude poa na discipline, but kama una skill, hapo ndio utaangukia.
Hapo ulilearn the hard way.
Nililearn the hard way.
The Joe way. Uliekwa.
Kijoi.
Yeah.
Ni sasa ndio nikaambiwa na coach, sasa unaona hiyo umelearn, hiyo ilikuwa vita yako ya kwanza. So kitu unafaa ufanye ni urudi kwa drawing board.
Zoezi.
Zoezi. Sasa na akaniambia huyu sparring partner wako, huyu Ghost, huyu ndo nakupatia, huyu ndo atakufunza kila kitu anajua. Alafu tukachapa zoezi, tukachapa zoezi. Okay, boxing generally inakuwaga bado ya mental wellness.
Kweli.
Ni kama zoezi tu ya kawaida. So si ati unavuruna, umeshajua boka uende uvurugane huko nje, hapana. Ni self defense. Na bado unajua kuna venye unaweza attack mtu kwa self defense. Ngori kwe kwako. So inakuwaga tu ni self ile umefika mwisho. Ndio unafaa utoe hiyo kenye unataka kutoa. Lakini sasa after nilikaa hapo, unajua nilikuwa na learn bado juu boxing pia si zoezi, pia physical, bado kuna kuandika vitu mingi. But nililearn unafaa kuwa na skill, na mavijana wengi wana deal na uko tu generally wewe tu ni mtu wa vibarua, wewe ni hustler. Hauna skill yenye uko nayo yenye unasema hii haiwezi nitoa kwa soko.
Kweli.
Unaona? Na hapo ndo nililearn maboys wengi kwanza tu focus na purpose yetu, focus na something that you can do better ndio iweze kukutoa kwa shimo.
True.
Unaona? Hakuna kitu, unaona once uko na skill, wewe ni master. Wewe si slave wa hiyo kitu. Na watu wengi, mavijana wengi hapo ndo tunapotea. Sasa tu focus na purpose yetu, focus na skill yenye itakulipa at the end of the day. Sasa hiyo ndio na drive kwa hiyo story yote.
So wewe the moment kenye nimelearn from the experience ni ati uliji shut out kwanza kenye ulikuwa unapitia
Nilikuwa nimejinyamazia, lakini ilikuwa inanihit huko ndani.
Na, but the moment ulichukua hii activity, inaweza kosa kuwa boxing, inaweza kuwa ni kitu ingine, inaweza kuwa kucheza ball.
Kitu ingine, depending na kenye unapenda.
Ni kama tu parable, sio?
Inaweza kuwa kucheza ball, inaweza kuwa kukimbia. Kuna wale wanapenda kukimbia.
Kitu ina engage physical na mental nini yako.
Mental well-being.
Ina engage.
Na wacha tufike tuende kwa video. Your first video yenye ulipiga, ulichukua simu. Nini ilikuwa inaenda kwa mind yako?
Tenje tu. Hadi kwanza nilikuwa gani, nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimetoka zoezi. Ni sijui what nini li happen. Sasa unajua hizo mimi nakuwa observant sana na kila kitu. So mimi nilienda nikakaa, sijui kuna kitu niliobserve. Nikaona mi vile mavijana wana dedi. Okay, kenye nilifanya ni blow kwanza ilikuwa ni video fulani nilipost Sunday. Kuna kijana fulani alikuwa amejirusha Juja. Hiyo ndio nilichapa. So kuipiga na bado nilikuwa tu, ilikuwa Sunday nimetoka hadi zoezi. Kuipiga, kumbe hiyo video ndio ilienda saizi iko na 2 million views.
Wow.
Watu sasa ndio wakaingia kwa account yangu. Sasa watu wengi unajua wakiona wana like, sasa wakilike, sasa video zingine zinaanza kuja kwa algorithm. Sasa wanakuja, kumbe kijana anajaribu kupigania hii kitu. Alafu the advantage na kenye hii niko ninafanya, imenifanya nikutane na watu wengi, mabigi wengi sana.
Kweli.
Nimekutana na madam mwingine aitwa Sigaidhumo, ile podcast ya kwanza nilichapa. Huyo madam ndo alinileta hapa. For free. Aliniambia, "Wewe Brayo kuja, everything is sorted," na akatupeleka mpaka lunch. Nilikuja hadi na best yangu mwingine. Na nimekutana bado na wasee wengine wenye wamekuwa na hiyo kitu lakini hawajaweza kuipata hiyo platform ya kuraise. Na imenifungulia, by the way, imenifungulia milango mingi sana. Nimekutana na wasee wengi na tukiendelea Hadi nimejuana na Wade na Ones hapo hivi.
Mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo tukisongaga.
Mdogo tu.
So mi nataka kujua, hujanijibu. Nimechukua hii simu. Nini ilikufanya uende uchukue simu uanze kurecord? Video ya kwanza, of course video ya kwanza kuna thought process yenye ulikuwa nayo for a long period of time. Ndio ukasema leo ni leo ama
Vile mavijana sisi hatuna mtu wa kuongelesha, tunanyamaziaga. Hiyo ndio ilifanya nione mimi nimepitia hii situation. Kuna maboys wengi huku nje hawaongei, wacha hadi maboy hadi madem hawaongelelei situations, na ni vile hawajapata msi wa ku open up juu anaogopa niki open up kwa Ones, Ones ataenda ataambie Moha, Moha ambie nini nini, so nikuwe story yangu imekuwa. Lakini mimi nilitake hiyo initiative na hiyo courage, nikasema kama boys, kama mbaya mbaya, wacha ifanyike venye itafanyika. Alafu unajua kitu yenye watu wanangojaga mpaka nikuwe ready. Ati lazima ndio trend, si lazima tuende ukae mahali formal, ati ukae mtu formal ama nini. By the way, unaona hizo vitu za ujinga ndio zi usonga.
Kweli.
Vitu zinakaa na wea. Maybe uko bafu, angalia hadi hao watu wanafanyaga TikTok. Wengi wenye wana blow ni mtu anafanya tu vitu zake za ufala tu na ina blow.
Si ni kama madola zile dance zake za bafu.
Tunaona?
Upuzi tu.
Upuzi tu inamsongesha.
Upuzi tu, upuzi tu.
Hadi kuna boys fulani alikuwa ananiambia, Brayo, kinanibambaga na video zako haukuwagi formal. Unaweza kuwa hadi unatembea hivi unapiga tu video unamaliza. Alafu unaona sasa ukipandishwa hapa juu, for example vile mimi nimekutana hadi na ama influencer wengi nini akina Diaso nini. So kenye wanafanyanga wanakuambiaga Brayo, vile unaongea hivi, ongea na hiyo Kiswahili yenye sisi tunaelewa. Usiende kuongea Kizungu ama nini. Ongea na lugha ya mavijana. Hapo ndio una reach home. Unaona hadi wasi wanarepostigi ma videos na nini nini. Hao wasi wanakuambiaga, wanaweza kutumia hadi video wakwambie cheki, hebu angalia hii video alafu iongelee na venye unaiongeleleaga. Unaiongelelea ina hit. Hivyo tu.
Mi uko heavy on the language part hiyo ya unajua tunakoga tumeweka kizungu juu.
Kizungu juu.
Niliona sijui nini ilitoka Kenya Afrika mzima iko namba 3 kwa kizungu. So watu tu wakapiga makofi. Wewe piga hesabu. Sasa hivi ukienda Argentina, kuna mtu anaweza ongea Kiswahili?
Hakuna.
Hakuna mtu anaweza ongea Kiswahili, si ndio? Ndio mtu kama Messi ni football icon, sawa? Yeye alisema kizungu hawezi ongea.
Kabisa.
Kama mnataka kutranslate mtatranslate.
Kabisa.
Unaona? Like wacha tuone hiyo ni yetu.
Hiyo ndio home.
Unaona? Hata hiyo M-Pesa yako mimi naambiaga hapa kila mtu kila siku, eka iko Kiswahili. Chini honest.
Yangu ilichange.
Imethibitishwa. Imethibitishwa.
Imesahihishwa.
So ulifeel aje umepata hizo numbers, like nini hiyo ndio ilikuwa goal yako ama?
Sa
Goal yangu ilikuwa kufikia ule kijana mwenye ako pale chini mwenye hawezi jibonga. Wase unajua wase wengi hawezi kuongea. Wanatafuta tu mse anaweza enda tu kwake ampachapie story aone vile atamsaidia. Wengi ku speak it out ndio hakuna, hawezi ongea. So mimi hadi agenda yangu ikuwa namba. Sasa nikuambie, unaona ukifollow kitu yako na unaitoa from within, wachana na numbers, numbers zinajiletaga zenyewe.
unajua kitu ingine ne yumizaga wase ni expectations.
Expectations, eh. Kama mimi ndio nifike ati 1 million hapo vile unaanzaga ati na 1 million likes. Alafu the funny thing, kuna Mori aliniambia kufikisha 1 million unaweza fikisha na repost za watu nini, but kukua na wewe sasa mwenyewe wewe ndio origin wa hiyo nini inakuwaga hard.
Sana.
So mimi yangu ili blow within 3 months ama 4 months, account yangu ika boom.
Favor ya God, si ndio?
Ni mambo tu ya God.
So umeanza tuseme 2025.
Nikianza ndio ikuje iboom, nilikuwa na 3000 followers normally. Lakini nililala, acha ilikuwa kama movie.
So normally 3000 followers.
Nilikuwa tu na 3000 followers.
So Madola na Ones follow mko TikTok. Uko na followers wangapi?
Nani?
Wewe?
Mimi. Sasa inaelekea 20.
20K kitu kaa hiyo.
20 followers.
20K.
Sasa mimi nilianzaga na 3K, alafu the following day nikalala nikaamka nikakuta niko 10K.
20K.
Hiyo siku nyingine nakumbuka niko 20.6. Hivyo zikaanza unalala unakuta umeongeza na thousands. Niko alafu sasa story hadi si numbers, angalia comment section. Comment section hapo
Engagement yani.
Kweli, yeah.
engagement ndio mambo yote iko hapo sasa. Alafu ku ukiengage na wasee, unaona ukipost kitu uone watu wana comment pale chini. Usikage ati unaangalia tu unaziwacha.
Mimi ni celeb,
Jibu, jibu.
Jibu ati wewe ni celeb.
sijibu.
Celeb ni kusema nini?
Hapana, jibu.
Engage na wasee.
Happy birthday Ones, na ni mbili tu, huwezi jibu. Na ni mbili.
Ah, msikiwe hivyo.
Ningejibu zenu.
Ati so Brian, nikuulize aje, how do you handle negativity kwa hii mneti?
Sasa kwa
Ushaipatana na vitu kaa hizo, msichana kama kwambia budo uko chini, hii kitu unadu nini msee?
Hii ni ufala unafanya. Bro, unani advice nini? Unani advice nipe do.
Ati ushachekia wasi usemanga maadvice amekuwa wengi.
Kwanza wamekuwa wengi.
Baya wewe.
Yeah, si wako wengi usema hivyo.
Wako wengi, lakini ukitaka poa usiwahi wajibu. Waachie watu watawajibu.
Best answer ni kumaintain.
We maintain, we nyamaza, piga vitu zako. Unajua kuna watu mimi sikia hakuna kitu kinanisumbua.
But we unaifeelingi like una feeling yenyewe jamaa.
Ukikubali uifeel ndo utaumia, si ndio?
Mimi wacha nikwambie tu kweli pande yangu, mimi hadi sistukagi. Vile mtaongea muongee.
Yeah.
Lakini unajua mimi sitakujibu. Utajibu na utajibiwa na wenye wako hapo.
Exactly.
Hivyo tu. Vita zako wewe acha wakupiganie huko.
Unapiganiwa.
Wewe endelea kutengeneza content.
Na face to face
Very nice.
Kwa
ama DM, mtu ashai ku DM akakwambia.
mara mingi sana unakutaga DM mingi.
Akakwambia ni ufala.
Hiyo sasa huwezi pa, hiyo hadi nguvu hawawezi pata. Juu for example nishaingia live ingine, nikapata live yangu ya kwanza ndio nilipataga watu zaidi ya so 5. Live yangu ya kwanza ya TikTok. Kuna msee alikuja kuweza kunibash. Ananiambia, oh, wewe ushaishi maisha tena sijui nini nini. Si mimi sikumjibu. Hapo sasa alikuwa anajibiwa na watu. Na mimi sasa ni sikumtoa ati vile ele ndio alijitoa yeye mwenyewe.
Lakini niulize, ni nini usumbuaga watu? Like bro, as in ungetulia uone hata usibonge. As in nini huaga shida na wasee?
Mimi sijaelewa. Kuna tu watu wameumbwa tu kucriticize vitu zako. Hadi wewe kenye unafanya saa hii.
Unaweza nilikwambiaga unajua huwezi hatuwezi fanana.
Hatufikiri sehemu wote.
Tukifanana manze life itakuwa boring, unaona?
Like sasa hii wade umeanza kitu kama podcast. Buda, acheni hii kitu mnadu. Like ungenyamaza tu bro, uone tu
Unajua bedhi akisema hivyo pia anatu encourage. Inamaanisha ana watch.
Ana watch.
inafanya una keep going.
So anakuja na watch, leo aliongelea ujinga gani tu.
But then unajua hawa si ndo mafano wetu.
Hao ndio mafan.
Juu wanafuatilia.
Wanafuatilia. Usiwahi ukiingia kwa social media usiwahi stuka na watu kuongea. Wataongea na wanyamaze.
Utabonga hata watoto wa
True man.
Na hao ndio wanauzaga kazi yako.
wazazi wako waweke wapi?
In fact, hao ndio uza shughuli yako.
Kweli.
Jua kibongo ufala ama repost aseme ufala, ushajulika. Unamuola mwa stukagi. Nyi ongeeni venye mnataka. Yeye ndio fame yake inaongezeka.
Inoma noma.
Kweli kweli kweli.
Kabisa.
Sabra, ushaipata sio kujanga kwa DM yako wana seek for advice, ku inspire?
Wengi sana. Wengi sana. Na kuna zingine unakuta uko na issue mingi, unasikia hizi issue huwezi handle, zinahitaji professional. Sasa kuna watu unatumianga hizo vitu wana deal nao. Hadi China napataga hadi wase wa China wananitext.
China.
Sisi wa Chinese.
Hizo ni fake accounts.
Wa Kenya sasa.
Sudo.
Wa Kenya wenyewe wako na du era huko. Wewe wase wana import vitu nini nini, lakini wanakuambia ako China.
Oh, yeah.
Hiyo ndio shughuli yao. Sasa wanakutext. Wanakuambia hivi sasa, unaambia juu hii yako ni professional case. Hivyo. Una forward.
Hakuna mmoja shai kama akasema umeniokolea mahali ukamjenga advice fiti, like ukafeel umeachieve kitu.
Au niko na wengi sana. Afu unaona kitu mimi nafanyaga, mimi napenda kudu hivi kubonga na wase. Alafu hadi kitu mimi singojagi returns. Ukingoja utalipwa na Mungu wewe.
True.
Usingoje returns. Usifanye kitu ni return of money.
Yeah.
Kuna siku itafika wewe utakuwa na rate card yako tu inajiuza. Lakini ukianza wewe focus na kenye unafanya, wewe do kenye unapenda. Ndio unaambia kufanya kenye unapenda ndio usichoke.
Kweli.
Kweli kweli man.
Juu hii kitu acha nikwambie ni draining. Na ndio nakutaga nilikuwa naambiwa na therapist mwingine anakuwaga bado na therapist wake. Juu vitu zimekuja mingi mpaka yeye anakuwa overwhelmed.
Yeah. Na kona zake pia.
Sasa yeye anapelekea mwingine na huyo mwingine ako na mwingine. So hizi vitu zote hauwezi maintain ukiwa peke yako. Saa ingine ndio unaambiwa kufanya kitu unapenda. Na mimi kenye inakuwaga fulfilling, hakuna kitu unaona kenye inanipushigi kila siku mpaka saa hii. Ni ati najua kuna mtu anaona na anasikia life yake imechange. Naendaga pale kwa comment section. Unaona wasee wakiongea, na hey bro uliniokolea. Kwanza wewe you even earned a new follower nini nini nini. Na wengine wanakutumianga mpaka do. Unasikia mtu amekurusha PayPal yako, anakuwekea do.
Umetumiwa do, unawekewa do.
Do hivyo.
Wa.
Sasa hadi si hivyo.
Jamaa anaanza Unataka
Unaona the next big thing sasa mahali tunaelekea. Si kuna AI. Kitu kingine italipa saizi ni emotional intelligence.
Wallahi.
Sasa kama wewe ni mjanja venture hapo.
Kweli.
Emotional intelligence.
Hebu tupeleke na rada, peleka mayouth na rada hiyo emotional intelligence.
Niko na mabeshte wenye wako majuu.
We Kish, sikizeni jo.
Unaona wase wanafanya kama caregiving. Hawa wase ndio the next big thing. Na hizi si mambo hawa kukaa na wasee hawa.
Mambochi yani.
Any person tu.
Juu mahali tunaelekea,
So sema the next big thing ni umboch bro.
ni mtu anafanya caregiving.
Caregiving, acha ujinga.
Sikia daycare.
Caregiving si ubochi. Hapana, ya kuenda kama vile watu wanaenda majuu.
Oya, nilikwambia mzigo toa hapa.
Waenda wanakaa na mashosho, vitu kaa hizo.
Unakaa na sio ni daycare.
Hiyo si daycare. Daycare ni ya watoi.
Daycare ni watoi.
Oh.
Sasa hiyo unaenda unafanya mambo na wao. That is the next big thing mahali tunaelekea. Hiyo ndio kaa gold rush next. Kwa watu wenye hawajaiva hizi stories za ma IT hizo ma AI. Kama unajua unaweza kaa na wase ma therapist ama psychology, au watu wa psychology nini nini, these are the people who are going to make money. AI ikiingia, kwa sababu kila kitu akuwa automated. So kuna wase wanataka hiyo touch. Anataka msee ana feel venye ana feel kama yeye.
Emotional touch. I think nakuget. Juu maybe unapata msee amebuy robot kama Samantha, ana emotion intelligence.
Bas. Ana emotion.
So lazima apate kutoka mahali.
So lazima ungetaja Samantha.
Mahali.
Lazima tu. Ni kitu anakuwaga nayo.
Si unaona imefika home.
Anakonayo.
Unaona imemuexcite.
Ako nayo.
Amesikia Samantha.
Uko nayo nani? Hiyo story yako.
Kweni single, msikue, msijali, unaweza kaa peke yako. Kumbe akaona Samantha.
Unaweza kaa peke yako.
We can do it.
You can do it. Nakuget bro, nakuget. But mi kenye naweza ambia mimi mavijana hizi wakikusikiza pia, si ndio? Professionally hiyo ni kitu umesomea.
Generally sijasoma. Hii ni kitu yenye iko ndani yangu.
So hii ni organic, si ndio?
Hii ni kitu organic imetoka home kwa roots.
Hii imetoka kwa roots. Manze endelea kufanya kwa mavijana wanateseka mbaya. Hiyo issue umesema venye sijui msee alijimada jana kuhusu wife. Manze kitu ya kwanza mtu anafaa ajue ni wewe unafaa ukam first, si ndio?
Yeah, siku zote man, siku zote.
Ni mimi kuanza alafu nyinyi, ni mimi kuanza.
Inaanza na wewe.
Alafu hiyo purpose, I think hizi vitu ziko connected. Pia Sophie alituambia purpose. Juu sasa nikikuuliza Brian wewe ni nani, utaniambiaje?
By the way, umesema hivyo. Mimi ni Brayo na kenye nafanya ndio ninapenda kufanya saa hii, kujenga mavijana. Hiyo ndio purpose yangu, ndio likam hapa na ndio naifanyaga freely na ninafanya. Unajua purpose yako ukifanya poa utakutana na inakufungulia njia.
Itakufungulia njia.
Hadi do ikuagi issue. Unajua kuna milango zingine sisi tunafikiria inaweza funguka na do. Lakini ni one call away.
Kweli.
Video yako moja unaweza chapa na ijenge mtu. Aseme na huyu kijana nataka kumuona. Uende umuone umakuze shida yako inakuwaga nini? Unatakaga nini? That's it.
Wewe jibonge tu.
Maisha yako ibadilike.
Huko nje pia kuna wale watu silent wenye umeokolea, wenye maybe jamaa alikuwa amesema manze nishachapa tei yangu, nishakula vizuri, sasa mimi nitafute kitu mi nijimalize sasa. Ama acha niangalie TikTok kidogo, ama aingie TikTok apate na video yake. Manze umemuencourage, unaona? Hizo ni vitu maybe hawezi kukwambia, unacheki? But kenye venye umesema purpose yako imaanishi huo ni wewe. Mimi wewe ni Brayo, si ndio?
Mimi ni Brayo,
Hivyo ndo unajua huko nje sasa inakuwa gani mtu amejiassociate, mimi ni mzazi, mimi ama mimi ni bwana ya nani nani. Sasa ikisiz kukua hiyo wewe ni bwana ya mtu, so inakuwa una meaning kwa life.
Ni kweli.
I think hiyo ndo kitu namaanisha, si ndio?
Alafu unaona ukifollow purpose yako, jiulize ukiretire utakuwa employed, utakuwa 9 to 5? Hapana, si umemaliza hiyo kazi. Na ndio wase wengi wana dedingi. Kwa sababu umesha retire, nini kile utafanya? But ukifanya kitu ya purpose yako, generally unakutaga hadi uchape, una masaa ya kurelax, umesha retire, uendelea na shughuli yako.
Kweli.
Uko on tu.
So hakuna time ya kukaa hivi upatwe na pressure. Pressure zinakusumbua ni za kibuda.
Sasa mtu mwenye hajapata purpose yake anaweza pata aje?
Purpose yako, acha niwapeleke kwa Bible.
Very nice, very nice.
Bro, sawa, si uenda church.
Mi huenda church, Onesmus aendangi church.
Nimeendaga church. Purpose inakuaga, tuanze. Purpose, kuna the book of Proverbs chapter 18, 15 hapo 16 inasema your gifts will give room for you to see to the great. Hivyo ndivyo hiyo word inasemanga.
Translate na Kiswahili?
Proverbs na Zaburi.
Zaburi ni Psalms. I think Proverbs ni Methali hapana. Ni Methali?
Methali, ya. Methali kitendawili, ya.
Proverbs 18 verse 16 na 15 hapo.
Methali Methali 18 verse.
Nilikuwa nataka kutoa ile sauti fulani ya kutranslate.
Verse hiyo 15 ama 16 iko hapo.
Mshororo.
Hizo.
Mimi ndo nimesema Kiswahili hapa.
Mshororo.
Mimi ndo nimesema watu wa nini Kiswahili.
Kituo ni nini?
Sasa ukiwa kituo.
Inasema tuko kwa church, tuko church.
Inasema tuko church kidogo.
Surely, surely.
I behave.
Your gifts will give Your gifts will give room for you to see to the great.
Na ulete offering.
Na gifts ni kama nini? Before ujue purpose yako, gift ni kitu iko ndani yako. Unaifanyaga freely na unaweza ifanya bila kulipwa. Unaona? So gift inaweza kuwa bado ni skill. Maybe wewe ni mtu artist ama kuna vitu tu inborn unakutaga uko nayo tu ndani yako.
Something to share.
Na pia hiyo gift unaweza kuta Ni kitu umesomea na huku umeijua, lakini venye ulisomea ndio ukairealize.
Kweli.
Skill.
Unaona ni kaa skill. So kuna kitu unaifanya with minimum amount of effort, unaweza ifanya freely juu ni kitu unapenda kudu na hautawahi choka.
Kweli.
Ukishajua gift yako, purpose yako iko tu hapo. Hauwezi jua purpose yako kama hujui gift.
Exactly.
Kama hujui gift.
Exactly.
Sasa hii gift tutajuaje?
Amen.
Hii gift.
Nimekaa pale base manzee jo nasikiza Zediambo, hii gift tutaijuaje?
Kuna watu gift yao ni MC. Kuna watu gift yao ni usanii.
Ama jaribu kila kitu mpaka
We utakaa mu realize kuna kitu generally physical, yani generally individually iko ndani yako tu, unasikiaga wacha nifanye hivi.
itakutrace.
Na how do you check
Mi huona dancing, mi huona dancing sana sana.
Kawe ni dancer, wewe piga hiyo kitu.
nani? Achia hapo. And how do you identify your gift? Bro, utakujaje kujua uko na hiyo gift? Ama ni kitu unapenda kudu?
Ni kitu unapenda kudu generally. Kitu
No.
Si kukula ones.
unapenda kudu.
Hiyo hakuna gift hapo bwana.
Na unajua sasa ndio nakwambia ukisha understand gift yako na si unajua una kitu unapenda kudu. Ndio maana nakwambia ufollow your purpose, kwa sababu ukifollow purpose yako hautachoka whether inalipa ama ilipi.
True.
Ndio najaribu kuderive hivyo.
Ndio maana tuchoki na hii podcast.
Itaenda igrow igrow, kwanza mulete hadi King Kaka.
King Kaka manze.
Anakam.
Mshughulikie ni jamaa kama.
This year, God willing.
Bana jo.
Unaona mnachapa mpaka shiti nilimuona mnachapa kazi poa.
Mdogo mdogo, big up Shiti. Shiti ni member saa hii.
Hatuko na mwingine anaitwa Madola ako behind the screen pale hivyo.
Watu wachenchizi majina.
Yaani walai, naming bro.
Mtama dola na tunakulipia fare.
Bro, hebu inspire watu story ya naming bro.
Tuambie story ya naming kwanza.
Juu wacheki kuna mtu maybe anaitwa Tabu.
Na uanze na hii madola.
Mimi niko na kuzo wangu anaitwa Tabu. Maybe unapata hiyo jina ni funny, si ndio?
Ni mashida tu.
Ni mashida.
Lakini huyo jamaa ako successful.
Ako successful.
Ama yuko opposite. Sasa kuna madola. Hana hata kitu.
Na hana kitu.
Hapo kwa naming sijui. Siwezi jibu hiyo. Siwezi jibu hiyo.
Taje madola unatulotolea macoin. Sasa na niko na nakuaga na hii swali fulani. What's the importance? Ni nini umuhimu wa resolutions?
Resolution. Hizo ni kama mabao, magoals.
Kuna watu wajuangi hizi vitu.
Si hizo kama ni ya resolution. Okay, so
Okay, is it a must msee aweke ama
mimi nadiliki na wasee nawaambiaga kitu ya maana unafaa ujue.
juu nimeona hiyo kitu ulikuwa umebonga pale TikTok, ukasema about something kitu kayo.
Unajua hadi huwezi omba God kama una vision wewe mwenyewe.
True.
God ukiweza unamwambie God nataka nisaidie, atakuuliza unisaidie na nini? Lazima umwambie God mimi nataka ufanye hivi na hivi na hivi.
Yeah. Make a list.
Make a list. Ndio maana mimi nasemaga ukisikiza nini zangu sana, naongelelaga Habakkuk chapter 2 verse 2 inasemaga
No, sikia.
write down your vision, put it down on plain paper, si ndio hiyo?
Paper and plain paper. I know that verse. I know it.
Hiyo sasa, hiyo unajua.
I know it. I know it. I know it.
So that the doer can follow it.
Yeah.
Kabisa.
Jamaa ya jambo.
Acha ujinga.
Sasa Habakkuk 2:2 inasemaga hauwezi kuwa unaishi maisha bila plan.
Adhiambo tena.
Unaona?
Lazima kuwe na plan.
Lazima ukuwe na plan, ndio inakuavoidishanga, ina avoid sana wewe. For example, huwezi kuwa una move tu hivi, ukibeba unaenda na upepo, ukiambiwa twende hivi enda hivi, twende hivi enda hivi. Utakuta hadi umove, hauna progress.
Kweli.
So ukiwa na resolution zako unafaa ufocus nazo, ndio ukijuanga nikipata hii do, hii do nawekelea hapa, hadi kama ni ya starehe unataka kupiga, utakuwa ume locate pesa ya starehe, haiguzi na project zako. Juu huwezi niambia utakaaga tu hivi unaingizaga doka uko employed salo. Hauna kitu unafanya, hauna mpango. Unafaa unakaa chini unaandika na unafaa uifuate.
Prayer item.
Ikuwe kama prayer item yako, uambie God unajua ni aje? Mimi kuandika tu hizi vitu zote kama resolution, hiyo is a step of faith nimetake.
True man.
Sasa God, fanya mambo yako, mimi nimeandika hizi. By the way, unajua unafaa uambie God kama for example, mimi napenda mabikes. Mimi ni napenda bike, mimi ni biker generally.
Ndio maana umeona
Oh, ndo maana tunaona hapa imekubana.
umeshika jamaa wa nini? Tumeona ameshika na jamaa rider wako, umemshika rider wako na
Alikuwa amesikiaje?
Mpaka wase wa bikes, bike peke yake.
nimedhani nione.
Ati?
Mpaka wase wa bike.
Oh.
Just kidding. Ati methani?
Umesema unapenda bike ama bike?
Mimi ni biker.
We ni eh?
Ati bike? Ah, ni
Biker.
We ni bike, ule ni kamisi.
kamisi basi.
Wasenke. So, ukitaka for example, if I want to get a bike, unafaa uambie God, niliona kuna kitu ya maana ninaweza kuokolea. Be specific on the specs that you want. Enda hadi research.
Bike ya blue.
Kama ni bike ya blue ni ya blue. Ni ya sisi ngapi? Mwambie hivyo.
So kaa ni wife pia.
Kama ni wife, by the way, kama ni wife, ambiaga God unajua ni aje. Mimi nataka dem mrembo.
Aha, mrembo alafu na amebeba.
Unaona? Mrembo na anakujua. Specify.
Asikae kama madola.
Asifanane na madola, si ndio?
So unafaa ukuwe specific na kenye unataka. Ndio God akikuletea ndio ujue yenyewe hii ni ya God.
Yenye. And consistency, si ndio?
Haijakuenge ni ya God hii na ukuwe consistent na kenye unataka.
Kweli man.
Ndio ikikaa mjue yenyewe ni ya God. Mimi niliambia God nataka bike ya blue na black. Sisi ngapi kama ni adventure bike, kama ni hizi ma dirt bike kama super bike, ma speed bike.
Dirt bike.
Ukimwambia hivyo alafu iandike, that's a step of faith umeanza.
Itakaa manze.
Kweli.
Alafu sasa acha nikupeleke na process ingine.
Tupeleke na hiyo process man.
Kuna kitu nasemanga, most of the people spend their time planning. Wewe ukishapata idea kwa akili yako, wacha kuplan a lot. Wewe ndio uiandike na uambie God, God nataka unisaidie na hii.
Execute.
And it has really worked on my side. Ukitaka kitu ndio uambie God, nisaidie nifanye hii. Most people wanawastigi time yao na kuplan. But most of all andika juu ni step of faith. Haya, kitu ya pili, unafaa kuwa na intentions. You have to be pure in intentions. Kwa nini nataka hii kitu? Unaona? Ndio intentions zako. Juu God sasa by then nilikam kurealize vile God anaanzaga prayers. Unajua ni vitu tuna discover tu tukisonga, tukiendelea tu na hii spiritual life yetu. The more unaendelea kusonga, unakam kurealize intention ni kitu ya maana. Wewe ambia God nataka do. Nataka ile range, lakini intention yako unajua nataka kuonyesha Ones kivumbi. Huyu ataona, huyu atatii.
Ama hiyo dirt bike ya kubeba madem, si ndio?
Ya kubeba madem. Unafaa kuwa ina intention clean yenye God hadi akiangalia aone huyu msee yenyewe ana deserve kublessiwa. Na unajua unaweza tuambie intention zako na mdomo. Tuseme ni ya kukaa poa nini nini, ati tunarudishia Mungu, lakini God anajudge heart.
But at your heart,
God anaangaliaga heart yako. Yeye ndio anajua heart ndio itatujudge hadi tukienda kule siku ya judgment, mahali tutaenda.
Kweli.
Hiyo ndio anaangaliaga. Kitu kingine, ukisha plan alafu usiwe sema it is impossible. Because Bible inasemanga I can do all things through Christ who strengthens me.
That's me.
It is God who makes you do it. Na kwa Bible inasemanga nothing is impossible to God. Everything is possible. Na unaona sasa shida Na
Na Jesus wept. John 11:35.
Jamaa ziendi hapo unasema.
John 11.
Hiyo zendi yangu.
Kuna
So, uliza.
Kuna hii kitu fulani, hii kitu happening mostly. Kuna msee nishaibonga naye alikuwa anasaka job. Mimi nikamwambia ni saa nikisikia ndakwambia.
Nikwambia.
Nikamuuliza, do you always pray? Aniambia manze hadi nishacho.
Nishachoka.
So kuna vile mimi najua, so ningetaka ubonge na wasee. Like kuna msee atasema manze nilianza kuombea kitu fulani. Manze sionangi God akijibu. Nika kweli kuna God kweli? Like most people do question about like kuna God kweli?
Watu wamechange, wamekuwa maatheist. Mimi najua God ako kwa sababu unakula aje, uko na good health aje, hiyo si normal. Hadi wewe kufika hapa ni grace ya God imefanya ufike hapa. God ako. Na mimi ni witness, naweza sema. Niliambiaga God by the way, vile tu Steve Harvey aliambiaga God akasema when you bless me nitaishi kuambia watu ni wewe. Hivyo hivyo hadi nikienda nikuwe bigi mahali. Ndakuwa na protest naambia wasee kama si God singefika hapa. Hadi mimi kufika kwa hii podcast jua na wewe Ones na Wade na madola kule. Sponsor wetu pale.
Hiyo jina tunamtoa bana. Andike tumuite taabu.
Mwandike madeni.
Ni mambo ya God.
Madet.
So mi siwezi chukulia anything for granted. God ako. Ni ati sasa intentions zako ni nini? Angalia hapo. God anaangalia heart yako. Na answers zinakuwaga yes, wait ama no.
Kweli man.
Na anajua nikikupatia saizi range Ones, utavuruga huko tutapumua. Sasa amekupatia hiyo pending ya
Kuna watu hapo wanaweza tembea kwanza.
Unaona?
You guys are going by foot, eh?
But Brayo, mi believe aje on my side.
Unaona?
Yeah, well explained. Sawa. Musemanga God unaweza anza uko na prayer time leo, inaweza kosa kuwa kesho, kesho kutwa. But consistency, unaona? Ombe hiyo stuff yako. Mujuanga hata come next year lini God ataka mtu kujibu. Yeah, so nakuwa na hiyo hope.
Maybe not today, maybe not tomorrow, but
One day.
Yeah, one day.
someday.
Hiyo kenye umesema hiyo ya planning, I think most guys wana waiting for the perfect plan. Unaelewa? Like unataka manzi kitu i work perfect. Lakini Kenya iko we kama ungeanza na kabambe pale una record na hiyo simu I'm sure sahii nimeona uko na iPhone. Huko unaanza na hii. Si ndio?
Ni kweli.
So I think we anza. Penye uko tu saa hii we anza. Kama unafikiria kuanza hiyo biashara, unafikiria sijui unataka ikuwe supermarket, lazima ianze mahali.
Kweli kweli.
Si ndio? We anza leo. Kama hiyo umeanza na 5000, anza na hiyo 5000, 2000, 1000. I think hiyo ndio inakuwa shida. Watu wanatakanga ile kitu perfect. Unaelewa? Like nimeanza saa hii. Ni kama si tulianza podcast kwa mtungi.
Ivane immediately. Ndio nilikuwa naambiwa na Honest.
Tulianza kwa mtungi, unaona? Kama tungeanza kwa mtungi, hatungekuwa hapa.
Hamngefika hapa.
Unacheki like juu ilikuwa long way coming, si ndio?
Unaona?
So mi hata venye umeniambia hizo tuna build kwa mind. Mi personally kuna vitu mingi na building kwa mind as coming into action. So I think hiyo ni kitu nimetake, nitaitake home.
Sasa unafaa ustay delusional.
Yeah.
Ndio itajipa.
Naiseme na Kiswahili.
Ukuwe delusional. Wewe kuaga tu nika uko magode na vitu zako.
So tutumie
Uko mavitu tu.
Yaani uko tu mavitu.
mangusu.
Sasa hivi utumie mavitu.
Mangusu.
Nasema ukake tu, we vitu unachora kwa hewa. Juu kuna siku najua itakuja kufika, hautaamini. Alafu unajua inakuwaga step at a time. For example, tumeanza saizi hapa ground floor sasa saa hizi, si ndio?
Tusikimbize man.
Acha nikupe illustration tu rahisi. Tumeanza ground floor saa hii. Ndio tuende, for example, hatuna kazi sisi wote. Hatuko employed. But
Oh, yeah.
hatuko employed sisi wote. Lakini step ya kwanza ni tutafute job.
Kweli man.
Tukipata hiyo job itatupeleka level ingine, uanze kufikiria by the way nafaa kufurnish haka kakeja. Kama ulikuwa ka single room, enda ka bed sitter.
Kweli.
Kweli.
Exactly.
Toka hapo enda ka 1B. Uanze kufikiria by the way nafaa ni furnish. Haya, ukitoka hapo nafaa ninunue kagari. Ukinunua kagari nafaa wife. Man, ndio unakaanza kurealize manze nahitaji wife. Unaona? Hivyo hivyo utakuta mpaka connections zako sasa zimeanza kufika mahali mambo yako inajipa. Vitu zinaanza kufunguka bila wewe kujua.
Kweli man.
Baadaye ndio unakuja kusikia watu wanakuambia, kumbe Onesa alikuwa afike hapa. Na watu uliwaacha huku chini.
Ma
Lakini ulienda na step at a time na step at a time.
So a step at a time.
at a time.
Manze, we a step at a time manze. Pole pole tu.
2026 jo.
Halafu Kibe alinijenga juzi, nilisikia ile podcast yake alikuwa amepiga akisema your success is one way is a, alikuwa anasema your success is imebakisha fuck it.
Si ngono.
Inasema ni wewe useme don't. Unaona vile watu wanasemanga ipo siku. Wachana hizo ipo siku. Utangoja, utangoja, utangoja. Lakini sema tuliambiwa na Kibe, nilisikia akisema you have to create opportunities for yourself. Mimi nilicreate hiyo opportunity. Kukuja nikaanza kuongea tu TikTok, vitu zikaanza kuivana, nikaanza kupatikana na wasee, nikaanza kuitwa ma podcast. Hivyo tu, you have to create opportunities for yourself. Usingoje mtu mwingine ku create opportunities.
Tukiwind up pia wewe unahitaji kuona podcast, si ndio?
Nashughulikia hiyo story.
So wako on the lookout.
Wako on the lookout.
Bana.
Podcast inakam ya Brayo.
Inaitwa so, nini social media zote inaitwa Inspirational Brian. Kuna moja nilichapa iko YouTube.
Oh.
Na uliwatch.
Niliwatch.
Nilifanya hivyo. Sasa hizo zingine zina come as time goes by.
Watu waende wa watch.
Watu waende wa watch tuwajenga.
Community ende watch. Pia community yako wakuja wa watch jokes za Kibuda.
Bana.
Mkuje kwa hii. Kwanza nitaenda ni post kwa nini yao, kwa story zangu.
Bro, kwanza hiyo story manze, unajua lazima ukuje show.
Manze, waambie wakuje bana.
Si ndio? Lazima ukuje
Lazima nitakam.
March.
show tupate dakika 5 inspire watu
March.
Ah, lazima.
pale.
Nitakuja.
Si ndio? March 27th pale, if all things go right, hiyo ndio date tumeweka.
27.
See it is, if all things go right, zina go right.
Zinaenda right.
Hapa hakuna kubahatisha.
Saa kabla ni left basi. Manze watu waendelee kubuy t-shirt, waendelee kusubscribe. Tunashukuru sana hiyo motivation, si ndio? Hii mwaka itakuwa ni bigger, better kwa kila mtu mwenye ana watch pale nje. Vitu ziwafungukie jo, si ndio?
Bana.
Na theme hiyo event ni nini?
Theme event bado.
Hamja decide.
But tunajua sana sana si ni wa East na West.
Bana.
Kuna hiyo theme itakama, hiyo beef fulani.
Hiyo beef.
So ni East na West hapo hivyo. So wasi wanunue tu hizo matisho. Tupatane pale hivyo kwa event.
So guys, thanks manze.
Bro, tumeshukuru jo.
Kwa kila kitu jo.
Nashukuru.
Tumeshukuru jo, endelea kupush. Watu waende pale TikTok waone video zako. Ukisikia uko down, watch, share.
Utashikika mahali. I promise you.
Hapo chini comment, you came from Jokes za Kibuda podcast, nini nini, comment.
Comment manze. Useme ni Wade alikutuma ama Ones.
But bro, unajua unakuwa na secret admirers mbaya sana.
Wa kwapi?
Wanasema huwa huh?
Hatuna admire bro. Huh?
Ah, ni huyu jamaa, ni nini? Ni huyu jamaa.
Tabia mbaya hapa.
But anyway, man, ukifeel tu go down, manze ifika kwa inspiration na Brayo jo. Yeah.
Nashukuru.
Atakuinspire.
Manze utarudi hapa tena na hiyo bike. Si ndio?
Tarudi na bike hapa hivi.
Yo that bike.
Hiyo bike.
Si ndio?
So
Alafu kitu ingine before tumalizie, guys, watu unafaa muangalie. Wacha nikwambie sasa kitu ingine unafaa ujue kama content creator, hadi sisi wenye tuko hapa na wengine huku nje. Nobody cares about you. They only care about the feelings that you make them feel.
true.
True.
Nobody cares about you.
We are selling feelings.
Unauza feelings. Ni kama madem, mimi hupenda vile madem hukuwaga loyal na feelings zao. Dem kama ame switch off, we ni hivyo. Huyo dem hadi atakuwa hapo. That is what happens.
Wallahi tena.
Ni kama fruit. People are always interested with the fruits that you bring. The knowledge, kenye unafanya wa feel, the skill, hiyo ndio kitu ya maana. Na ukishajua hivyo, people don't even care about you. Unaona? Sasa hiyo inakuhumble.
Inakuweka
Ukiwa msanii kule juu, kuwe mtu mbigi, hiyo itakuhumble. People don't care about you because wanangojaga downfall yako hivi ndio wakushukishe sasa vizuri. Unaona? But na bado inanimotivate vile niliambiago hivyo.
I don't care about you.
Ni mtu aliniambia hivyo. Na bado kenye ilinimotivate ni kuniambia, si wameniambia people don't care about you, but the fruits, hizo fruits zinajaribu kubringia wase hiyo feeling, najaribu kuonyesha wase we are together, tunaweza sukuma. Hiyo ndio inanimotivatigi. Na inanifanya ni kuwe better and better each and every day.
Wagwan.
Wagwan.
Ukishajua hivyo utakuwa humble.
Wagwan. Mi na care about you.
Kweli man.
Najua I'm care about Ness. Manze adios, mko na wiki fiti, mkwe tuonane in the next episode next week, si ndio?
I care about you all guys.
Adios muchachos.
Out.
Manze Madola na watch Afro Cinema.
Madola kwanza tupige picha hapo hivyo.
Tukishoot podcast.
What's up, Rosino?
Wasichana.
Sana.
Inaendeleza, inaendelea.
Lazima.